Watukufu wa Islam, Idi hii ni ya nani? Idi hii ni ya yule ambaye wewe umembambikia kesi ya uongo, jambo ambalo linaleta athari kubwa sana. Yule uliyemsingizia amefungwa kule alipo, anateseka, familia yake nayo inateseka, hawajui washerehekee Idi kivipi. Mwenyezi Mungu amelikemea jambo hili, anasema katika surati Nisa aya ya 112, waman yaksib khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, yule ambaye anafanya kosa kwa kutojua, au ithman, au akafanya dhambi kwa maksudi, thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamsingizia mtu asiyehusika, basi ajue huyo Mwenyezi Mungu anasema faqad ihtamala buhtanan, huyo amebeba uzito wa uzushi wake na madhambi yake, wa ithman mubina, na madhambi ya wazi kabisa. Ni hatari kubwa. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uliyemsingizia mtu mpaka akapata tabu, akapata shida, na familia yake iko katika hali mbaya sana. Madhambi haya yote unayabeba wewe uliyesababisha. Watukufu wa Islam, Idi hii ni ya nani? Idi hii ni ya watoto yatima ambao tumewatelekeza, tunawaona mitaani, ni watoto wa Kiislamu na sisi Waislamu tupo, tunawaacha wanateseka, chakula chao wanakwenda kutafuta katika majalala. Hakuna Muislamu yoyote ambaye ana habari nao. Hili ni jukumu letu ndugu zangu Waislamu, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni yatima wa mitaani, lakini kuna yatima ambaye wazazi wake wawili wameondoka na wamemwachia mali nyingi, lakini mali zile wewe umezihodhi, humuhudumii yeye kwa kitu chochote, mpaka umekuja kumfukuza nyumbani. Wewe na wanao na mkeo ndio mnatumia mali zile. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yake ni kubwa. Kijana yule pamoja na kwamba ameachiwa utajiri mkubwa na wazazi wake, lakini anateseka. Anayesababisha hivyo anatakiwa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, misikiti yetu imekuwa na matatizo mengi, magomvi hayaishi. Maimamu na viongozi wa misikiti wamekuwa wanagombana kiasi ambacho hata wale waumini wamegawanyika. Kuna waumini wa shekhe huyu na waumini wa shekhe huyu, au waumini wa viongozi, jambo ambalo huwa linasababisha mambo mengi. Wale maamuma hawaswali tena katika msikiti ule kwa sababu msikiti una vurugu. Wengine wanahamia msikiti mwingine, lakini kibaya zaidi, kuna wengine wanaacha hata kusali, na hoja yao kubwa ni kwamba ikiwa viongozi wa dini wanafanya mambo ambayo sio, kwa hiyo wala hakuna haja ya kusali. Watukufu wa Islam, misikiti ina vurugu mpaka mara nyingine Huwa inapelekea serikali kuifunga baadhi ya misikiti kwa sababu ya vurugu. Watukufu wa Islamu, maimamu na mashekhe ndio ambao wanatakiwa walinde sheria ya Kiislamu, wafuate taratibu za Kiislamu, na ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mnapoikhtalifiana katika jambo, lirudisheni jambo lile katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, muone Mwenyezi Mungu ametoa hukumu gani katika lile ambalo nyinyi mnagombana. Na kama hamkupata ufumbuzi ndani ya Qur'ani, litizameni jambo hilo katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuache kugombana ndani ya misikiti, athari yake ni kubwa.